Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Sallam na Diamond Platnumz kuna nini? Mbona kila mmoja amefuta zile details au maelezo ambayo yanaonyesha uhusiano wake na mwenzake. Yani Sallam amefuta yale maelezo au details zinazoonyesha uhusiano wake kama manager kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia amefanya the same huko katika Instagram bio. Sallam pale kwenye Instagram bio yake naona amebakiza neno moja tu la businessman, yani mfanyabiashara, na ni mfanyabiashara kweli kweli, na mkubali huyu jamaa kwenye biashara waga cheki na kima, yani akisema hiki inatakiwa kiwe hivi, hiki inatakiwa kiende hivi, basi inatakiwa kiwe hivyo hivyo. Anaga mambo ya undugu kwenye biashara, na mashaka hata na ndugu zake pia huenda kwenye mambo ya kibiashara anaweza akawaletea biashara na akaweka undugu pembeni. So ni mtu fulani ambaye anaijali na kuiheshimu sana biashara, na hizo ndo sheria za biashara. Hautakiwi kabisa ulete undugu kwenye biashara. Ndiyo mtu ambaye kipindi kile cha Cube Msafi anatumia tumia baadhi ya vitu vya WCB, mali halali za WCB ovyo, kama logo zile kuziweka kwenye video zake na vitu kama hivyo, Sallam akamine na vitu vingine kadha wa kadha. Bila shaka hata zile milioni 600 za Harmonize alizolipa pale Wasafi ni Sallam. So ni mtu fulani ambaye anaijua vizuri biashara na anasimama katika misingi ya biashara. Sijui kama amesoma biashara, naona hapa sasa amebakiza hilo neno tu la businessman, ama maneno mengine au maelezo mengine ambayo yanaonyesha yeye ni manager wa Diamond Platnumz, kayatoa yote na Diamond kafanya hivyo hivyo. Je, ni wamefikia mwisho wa biashara yao au kuna kitu gani hasa kinaendelea? Ebane, Sallam as you know, ndiye mtu ambaye anasimamia show nyingi sana za Diamond Platnumz, hasa Diamond akienda nje, na ndo mtu ambaye amesimamia kolabo nyingi sana za Diamond zile ambazo ni international. So ni mtu fulani muhimu sana kwa Diamond Platnumz. Usimchukulie poa kama the way ambavyo unamchukulia. Ndo mtu ambaye alisababisha kolabo ya Diamond na Davido kwa mara ya kwanza kabisa. Diamond aende international akarekodi na Davido ile number 1 remix. Ndiye mtu ambaye amemtafutia Diamond Platnumz kolabo nyingi za nje kama ile ya Ne-Yo. Ndiye mtu ambaye amemtafutia kolabo kama African Beauty featuring Omarion. Ndiye mtu ambaye ana connection nyingi sana za nje. Kama ulikuwa ufahamu, inatakiwa ulijue hilo. So ni mtu muhimu sana kwa Diamond Platnumz na kwenye biashara zote za Diamond Platnumz. Show nyingi sana za nje, kama we ni mfuatiliaji mzuri, nadhani unaonaga Diamond Platnumz anaenda na Sallam na sio Babu Tale wala Mkubwa Fella, kwa sababu Babu Tale na Mkubwa Fella wao wamejijengea soko la pandani tu, lakini kule nje kidogo Sallam ndo naona anapamudu vizuri, anaweza kucheza nayo. Diamond Platnumz alienda kwenye ile European Tour, ndo tour ambayo ilisababisha mpaka akae karantini kwa siku 14 na Sallam kupata corona kama nakumbuka. Walivyotoka huko hawakufanikiwa kupita nchi zote ambazo zilikuwa kwenye ratiba, lakini baadhi ya nchi walipita kama Denmark na nchi nyingine kadha wa kadha. So nchi nyingine waliziacha kutokana na ile janga la corona, na baada ya kutoka huko Sallam akaugua corona na Diamond Platnumz ikabidi awekwe karantini yeye pamoja na timu yake yote. So ndo mtu ambaye hata show nyingi sana za nje za Diamond Platnumz anazisimamia yeye, na kitu ambacho amebakiza pale kwenye bio, nikiangalia kwa haraka haraka naona tu kuna businessman pamoja na link ya Jeje bas. So link ya Jeje bado imebakizwa. Napata mashaka kidogo hapa, au ni kiki jamani mnataka kututengenezea? So ametuweka kwenye mabano na sisi pia tusijue kitu gani hasa kinaendelea. Huenda wamezinguana kwenye maelezo yao huko ya kibiashara au kwenye maongezi yao ya kibiashara au kwenye mipango yao ya kibiashara, na kila mmoja akakasirika na kuondoa maelezo ambayo yanaonyesha uhusiano wake yeye pamoja na mwenzake. Maelezo katika bio ya Sallam ni ya muhimu sana kumhusisha Diamond Platnumz, cause ndo mtu ambaye wasanii wengi sana wa nje wanamwangalia, wanawezaje kumpata Diamond Platnumz bila yeye? Kama Diamond akiachana na huyu mtu, basi it's better atafute mtu mwingine zaidi, na meneja huyo atakiwi kabisa kutokea hapa 255, I mean nchini Tanzania, itakuwa vizuri zaidi. Labda atafute meneja kutoka Nigeria, wa international, lakini kama Sallam atatoka, na imani kabisa litakuwa ni pengo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, because hakuna kitu kizuri kama mnafanya kazi alafu mna chemistry nzuri. Unajua before, kama ulikuwa hujui, naomba nikupe story ya fupi tu ya jinsi gani Sallam aliingia pale Wasafi. Sallam hakuwa manager wa Diamond Platnumz. Tangu Diamond Platnumz anatoa sijui kamwambie sijui moyo wangu sijui nini, Sallam alikuwa husiki kabisa na Diamond Platnumz. Lakini alihusika kwa mara ya kwanza kwenye event ya Diamond ile ya Diamonds Are Forever iliyofanyika pale Mlimani City, ndio event ya kwanza kabisa ambayo Sallam alihusika na ni mfanyabiashara. Kuna event moja Sallam alipewa iandae ile ya David alivyokuja Bongo, Sallam aliisimamia na Diamond akawa anamtaka Davido afanye naye kazi, atapataje connection? Ikabidi wamtumie Sallam. So Sallam akafanya kazi ya kwanza na Diamond, ile ya Number One Remix, ndo kazi yake ya kwanza kabisa kufanya na Diamond. Na yeye hakufanya kama manager wa Diamond, alimwambia Diamond una shingapi, anampa chake, akampa chake Sallam, alafu akamuunganisha wakafanya kolabo yeye pamoja na Davido. So Sallam hakuwa na mambo mengi, akapita hivi. Baada ya hapo Diamond akaona design fulani kama anahitaji kumtumia Sallam, ndo akamwambia, wakamapproach pale wafanye kazi wote na vitu kama hivyo. Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi na Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale, so wakamapproach Sallam wakafanya naye kazi na mambo yakawa pambe. Kabla ya Diamond Platnumz pia alikuwa anamsimamia AY, that's why kipindi hicho AY kama unakumbuka pia alikuwa anapata makolabo mengi sana ya nje. So ni mtu fulani ambaye yuko behind the scene, tunaweza tukasema hivyo, lakini anasababisha mafanikio makubwa sana kwa wasanii. Nadhani unafahamu Balala AY kipindi hicho ndo alikuwa watu wanamtem kama msanii ambaye anaiwakilisha vizuri Tanzania nje ya nchi. Alifanya makolabo mengi sana, kina Sean Kingston alifanya kolabo nao na wasanii wengine wengi wa nje. So Diamond baada ya kuona hivyo akaona amtumie Sallam vizuri baada ya kumfanikishia kolabo yake na Davido ile ya Number One Remix. So wakaanza kufanya kazi wote na biashara yao au biashara ya WCB ikaendelea kuwa pambe. So ni mtu fulani muhimu sana, wamezidi kutuweka kwenye mabano, hatujui kitu gani wanafanya hapa, labda wanatengeneza kiki kwa sababu ya project fulani, we don't know, labda wamezinguana kwenye maelezo yao ya kibiashara. Kwa Sallam kwenye hela anaga mchezo, akitaka shilingi kadhaa basi inabidi iwekwe mezani, wakijadiliana, akiona asilimia kadhaa mimi natakiwa kupewa hiki, alafu asipewe, basi huenda na mind. Hatufahamu kitu gani wamezinguana au ni kiki wanafanya kwa ajili ya project mpya, we don't know. Tuendelee kusubiria, tuendelee kuwa wavumilivu, tuone kitu gani hasa kinaenda kutokea. Ila taarifa ya awali ni hiyo kwamba Diamond amefuta maelezo ambayo yalikuwa yanamuonyesha yeye ni msanii ambaye anasimamiwa na Sallam, na Sallam pia amefuta maelezo pale kwenye Instagram bio yake as a manager of Diamond Platnumz, kabakiza link tu pale ya Jeje. Hiyo link ndo inanitia wasiwasi kidogo, pamoja na utaalamu wangu wote wa mambo, lakini nazidi kuwa obvious. But all in all, mambo yatasauliwa na kila kitu kitakuwa hadharani. As you know, sinaga tabia kuficha ficha mambo. So kaa karibu na YouTube channel yangu hii ya Middle Simba, subscribe hapo chini, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu, uwe wa kwanza kupata updates hizi on time kabisa. Pale kwenye bio ya Diamond Platnumz naona kabakiza tu kwamba the Rolls Royce musician from East Africa, ni from Africa kumradhi, akasema founder, CEO and MD of WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM na Zoom Extra. Then kwenye email akabakiza ya kwake tu ya bookplatnumz@gmail.com, then akaweka Jeje na link ya Jeje chini. So maelezo ambayo yanaonyesha alikuwa msanii au ni msanii ambaye anasimamiwa na Sallam ameyatoa kabisa. Kitu gani kinaendelea? Kumbuka tu Diamond Platnumz katoka karantini na Sallam pia katoka kapona, alikuwa anaugua corona, alikuwa ameugua ule ugonjwa unasababishwa na virusi vya corona, amepona na akarejea mtaani. Diamond Platnumz pia baada ya siku 14 kupita ameonekana hana dalili za corona, so karejea mtaani. Baada ya wote kurejea mtaani wamezinguana au ni kiki wanatufanyia? Kaa karibu, nimekujuza hapo. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
A ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.